Huu msaada ni mdogo sana, na mimi najua, lakini huu ni mwanzo. Nimefika hapa na waangalia watoto, naona kwamba tunatoa sare 25 kwa watoto wale wasioweza kabisa. Lakini nikiwaangalia rafiki zangu hawa waliokaa hapa mbele, yuko rafiki yangu mmoja nimemwangalia akanikumbusha zamani. Yaani amekaa, sitaki kumnyanyua. Yuko tu hapa. Muda wote tunaongea hapa namwangalia. Nakumbuka nilipokuwa mimi zamani. Mimi nilikuwa nacheza kamari za vifungo. Mnajua kamari za vifungo? Yaani unakata kifungo mnacheza na mwenzako, sio? Mnakumbuka? Alafu unaliwa kila siku, kifungo kinaliwa kimoja, kinaliwa, mwisho shati yote inakuwa halina nini? Mnacheza kamari za vifungo hiyo. Kajificha. Acheni kucheza kamari za vifungo. Mnanielewa? Msome. Sawa sawa ndugu zangu. Sasa nilichokiamua baada ya kuwatazama watoto, nikafikiri kwamba tutakachokifanya Nyanzenda, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutatoa kwa hizi sare 25 kwa wale watoto, si ndio? Lakini mimi moyoni mwangu nimesikia Roho Mtakatifu ananiambia kitu. Roho Mtakatifu ameniambia hivi, watoto wote wa darasa la kwanza hapa kwenye hii shule wote wapewe sare za shule bila kujali anaweza au hawezi. Na watoto wa darasa la pili wote kwenye ile shule wote wapewe nini? Sare. Tumeelewana? Bila kujali baba yake anaweza au hawezi. Kwa sababu najaribu kuangalia rafiki zangu hapa. Yuko rafiki yangu mmoja mimi namwangalia pale katikati. Kwanza anaonekana ni mtundu kama nilivyokuwaga mimi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tutawapatia watoto wa darasa la kwanza sare. Na leo hizi wasipokee, si ndio? Lakini nitaleta sare nyingine kwa watoto wa darasa la kwanza na la pili na la tatu. Tumeelewana? Kwenye hii shule watapata darasa la kwanza, la pili na la ngapi? Bila kujali baba yake anaweza au hata kama atakuwa na sare mbili nyumbani, ana sare ngapi? Mbili, tatu. Tumeelewana ndugu zangu? Tuchangie pamoja, huyu afanye hiki, huyu afanye hiki. Naomba muhamasike, tuhamasike, tunafanya haya mambo kwa faida ya watoto wetu, faida ya nchi yetu, tushirikiane pamoja kujenga taifa letu. Shukrani nyingi sana ziende kwa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Rais wetu anafanya mambo mengi mno mnayoyaona hapa jimboni, wala msimpe sifa sana mbunge. Tumeelewana? Haya mambo rais wetu anayafanya. Rais wetu anafanya mambo mengi. Sasa hivi jimbo kila kona kuna greda linafanya kazi. Kila kona. Kila kona kuna greda linalima jimbo hili. Magufuli anawapenda watu wa Buchosa. Nataka niwaambie, rais wetu anapenda sana Buchosa. Tuendeleeni kumuunga mkono, tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, tuweze kujenga taifa letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.